Bana, kuna maneno ambayo Zari aliongea mwaka huu mwanzoni kabisa ulipoanza pale, na hii ilikuwa si mara ya kwanza. Mara nyingi sana mwanzoni kabisa mwa mwaka pale Zari huwa anaandika vitu vingi sana kwamba mwaka huu natamani kuwa mwanamke wa aina fulani, mtulivu, mpole na si kama zamani. Zamani Zari 2017 pale 18 alikuwa ni mtu ambaye anajibizana sana na watu mbalimbali kwa Instagram, mashabiki pamoja na wanawake mbalimbali ambao kipindi kile alikuwa anashare nao na Diamond Platnumz. Kwa mfano Hamisa na Zari walikuwa ni watu ambao wanagombana sana kikweli. Kipindi kile ukiingia Instagram, jambo la kwanza kabisa ni kuingia kwenye akaunti ya Zari na kuangalia kwamba leo hii amemuumbua nani au leo hii anagombana na nani. Hiyo ilikuwa ni kawaida sana kwa Zari the Boss Lady, alikuwa ni mtu wa vijembe na vitu kama hivyo. Lakini kuanzia mwaka jana Zari kidogo ametulia, yani kuanzia alipoingia kwenye ndoa na Shakibu, this time Zari kidogo ametulia. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wanasema Zari wa kipindi kile ni kama anarudi tena, na sasa hivi anarudi kwa kasi ya 4G. Hivi karibuni kumekuwa kuna story mbalimbali kuhusiana na Rita pamoja na Zuchu, wote hawa wakimgombania Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja Zari naye sasa hivi ni kama ameanza kumgombania Diamond Platnumz. Moja kwa moja kuna kitu ambacho Zari amekifanya na watu wengi wanasema Zari ni kama ameingilia kati ugomvi wa Rita pamoja na Zuchu. Enzi zile 2017 18 ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana wa Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa hivi umekuwa wa Zuchu pamoja na Rita, na Zari amesema hapana, itabidi niingilie hii show na niwaoneshe jambo hili linafanyaje. Kama Zari hapa anamfundisha Rita au anamfundisha Zuchu jinsi ya kukabiliana na ugomvi. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa video ambayo Zari ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Alikiba, nao amemshirikisha Khadija Kopa. Msanii Diamond Platnumz amemshirikisha Khadija Kopa, unaitwa Nasema Nao. Na kwenye huu wimbo kuna vijembe vya hapa na pale ambavyo vinasikika hapa, na Zari anausikiliza huu wimbo kwa anaimba vizuri kabisa kwa furaha. Watu wengi wanasema pengine hapa Zari anamfundisha mbinu Zuchu, kwamba Zuchu ilibidi awe anatumia mbinu hizi kugombana na Rita, au Rita atumie mbinu hizi za nyimbo kufikisha ujumbe kwa Zuchu. Hilo ndio jambo ambalo Zari anatuonesha hapa, na Zari ni kama anacheka hivi ugomvi ambao unaendelea sasa hivi wa Rita pamoja na Zuchu. Hapa sijaweza kuweka wimbo huu, na ukitaka kusikiliza vizuri kabisa wimbo huu basi moja kwa moja utaingia kwenye YouTube utaandika Nasema Nao Diamond Platnumz akiwa na Khadija Kopa, lakini pia ukienda kwenye Insta story na Snapchat stories za Zari the Boss Lady utakutana hii hapa video akiwa anaimba kwa tabasamu nzuri kabisa na kwa kejeli. Hapa ni kama anawakejeli Zuchu pamoja na Rita. Bana, hapo chini andika komenti yako na utaniambia umemisi nini kuhusiana na Zari wa zamani, jinsi alivyokuwa mcharuko na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.